Basi tuanze somo letu la siku ya leo tarehe 15, tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026, linalosema mara ya pili. Soma msomaji.
Mara ya pili. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 5, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Akalala akaota ndoto mara ya pili.
Akalala akaota ndoto mara ya pili.
Tazama, masuke 7 yalimea katika bua moja.
Ndiyo.
Makubwa mema.
Ndiyo.
Kitabu cha Mwanzo 43 mstari wa 10, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Maana kama hatungalikawia, hakika tungaliisha kurudi mara ya pili.
Ndiyo.
Kuna mambo yanayopenda kujirudia mara kwa mara.
Ndiyo.
Mambo hayo ni hatari yasipozuirika.
Ndiyo.
Amina.
Soma msomaji.
Chunguza ni mambo gani yanayojirudia mwezi wa pili. Yote yakomeshwa. Kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 4 hadi wa 5, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Mara ya pili nitakujenga, nawe utajengwa.
Ndiyo.
E Bikira wa Israeli.
Ndiyo.
Mara ya pili utaumbwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi. Mara ya pili utapanda mizabibu juu ya milima ya Samaria.
Ndiyo.
Wapanzi watapanda, nao watafurahia matunda yake.
Ndiyo.
Ndani ya mwezi wa pili tuombe kwa kuungana, ili tukaushe visima vya mafuriko yao.
Amina.
Amina.
Kuna mambo yanapenda kujirudia rudia katika maisha ya watu.
Ndiyo.
Haya mambo yanayopenda kujirudia yanatakiwa kukomeshwa.
Ndiyo.
Kuna vitu na vinapenda kujirudia rudia. Ugonjwa wa kujirudia rudia, umaskini wa kujirudia.
Ndiyo.
Kuna ndoto zinapenda kujirudia.
Ni kweli.
Lakini zikijirudia zinakuja kwa taarifa yenye mafumbo. Amina.
Amina.
Taarifa zenye mafumbo zilizojificha. Amina, amina.
Amina.
Nyumba ikiwa na hali ya mambo yanayojirudia ni vigumu kuendelea.
Ni kweli.
Amina.
Amina.
Kwa sababu unapopambana kumsaidia mtoto wako, unataka uone anaenda mbele.
Ndiyo.
Hautaki kuona anarudi nyuma.
Ni kweli.
Kuna wakati unakaa na watoto wako unaongea nao vizuri.
Ndiyo.
Unawapa ushauri mzuri.
Ndiyo.
Wote wanaitikia vizuri. Lakini baada ya miezi miwili wanarudia yale. Unabaki unashangaa, ni nani anapenda kuingiza ulimi wa pili ninapozungumza na watoto wangu? Ni nani anapenyeza sauti ya pili kufanya watoto wangu warudie yale niliyowazuia? Amina.
Amina.
Unajikuta huko ndani, lakini kichwa chako kimejaa. Unawaza yanayojirudia rudia kwenye nyumba yako. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Unakaa na washauri, hili msilifanye, fanya hivi ili tukae hivi. Lakini lile jambo kila mara linajirudia.
Ni kweli.
Kila mara linajirudia. Lakini ukiwauliza utasikia shetani akanipiti, shetani alinipitia. Amina.
Amina.
Hakuna anayependa kuona mambo yanajirudia.
Ni kweli.
Jambo likiisha limeisha.
Ndiyo.
Jambo likipita limepita.
Ndiyo.
Jambo kilishughulikia linaisha.
Ndiyo.
Jambo kiliombea linaisha.
Ndiyo.
Lakini kuna jambo unaliombea lakini linajirudia. Yaani unaomba, unaomba, unaona hili limeisha, hili limeisha, lakini unaona linajirudia tena. Amina.
Amina.
Linapojirudia lingine linakuja limegeuza sura. Amina.
Amina.
Haliji kama lile la kwanza. Amina.
Amina.
Unamshughulikia kijana, unaona huyu ametoka kwenye ugonjwa, ameenda kwenye hali ya kuwa na akili zake timamu. Baadaye badala ya kuwa ugonjwa anakuwa mtu asiyeeleweka. Sio, unanielewa?
Ndiyo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ndani ya mwezi huu wa pili, tuungane pamoja tunapotembeza sanduku la agano, hayo yanayojirudia yakomeshwe.
Ndiyo. Amina.
Yakomeshwe.
Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Kuna vimagonjwa vinapenda kujirudia. Kuna ugonjwa mmoja unaitwa bawasiri. Ule ugonjwa ni wa ajabu sana. Kuna watu wanapatwa na ule ugonjwa, unawasumbua ndani ya mwezi mzima, lakini baadaye unapotea. Unakuwa umeenda wapi? Baada ya siku unajirudia. Hivi ni vitu vya kukomesha.
Ndiyo.
Viondoke. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ndoto zinazopenda kujirudia. Amina, amina.
Amina.
Na kufanya kazi na binadamu.
Ndiyo.
Waga si ndoto nzuri.
Ni kweli.
Sio, unanielewa?
Ndiyo.
Si ndoto nzuri. Ndoto yoyote iliyo nzuri unapoiota waga haijirudii, ila itapata kujirudia kwa mtafasiri. Lakini unaota ndoto usiku kucha inajirudia, unaamka inajirudia, unaamka inajirudia. Ule ni ufundi wa uganga unafanya kazi.
Ni kweli.
Wanakuwa wanatengeneza kichwa chako wakitumia kwenye mambo yao. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Mwezi huu tuyakomeshe.
Ndiyo.
Hivyo visima vinavyotunza mafuriko yanayotoka kwa msimu kwa msimu, msimu kwa msimu, tuvikaushe mwezi huu.
Amina.
Vikauke kabisa. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kuna watu wengine ikiwa ni mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, unakuta wanaishi vizuri, lakini isifike mwezi wa sita. Kuna kijana mmoja nilikutana naye vizuri tu, amevaa vizuri. Baada ya wiki nakutana naye ni kichaa. Kichaa kabisa wa kuvua nguo. Nikajiuliza, huyu kichaa umempata lini? Bwana mmoja akaniambia ni msimu wake huu. Kama huu ni msimu ya yeye kuwa kichaa. Hivi hicho kichaa kinachokaa kwenye kichwa kinatoka kwa muda fulani, kinakaaga wapi? Ni damu gani inazunguka ikamaliza miezi 6 haijafika mahali fulani? Yaani kuna mdudu anakaa kwenye kichwa anafanya kazi mwezi wa 6, miezi miwili kuanzia wa 6 mpaka wa 5 basi. Kuna wengine unakuta anakaa ugonjwa kakujirudia. Anaweza akabanwa kifua ndani ya wiki. Kifua tu.
Lakini kikipita kimepita. Baada ya siku, amina amina, Yaani kanambana ndani ya mwezi mmoja, alafu kanatulia, kanaisha kabisa.
Amina.
Ndani ya miezi kadhaa kasikii, lakini baadaye kanajirudia. Amina amina.
Amina.
Hicho ni kisima cha matatizo.
Ni kweli.
Kuna wakati kinafurika, kiko kama bahari inayokupwa na kujaa.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ni kisima cha Msamaria kilichobeba matatizo yanayojirudia.
Ndiyo.
Kisipofumuliwa, maisha yako yatakuwa kwenye ncha ya sindano.
Ni kweli.
Amina.
Amina.
Yatakuwa kwenye ncha ya sindano. Kwa sababu unaweza ukafika wakati ukaanza kusema, hasa hata najenga namjengea nani? Kama kuna wakati unazidiwa, unakuwa mgonjwa wa kwenda kufa, alafu unazinduliwa, unarudi. Unakaa miezi kadhaa unasahau kabisa. Alafu baadaye kakiamka, hey, daktari anasema umeumwa miaka 20. Amina amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ndani ya mwezi wa pili, halitajirudia jambo hilo.
Ndiyo. Amina.
Halitatokea jambo hilo.
Amina.
Halitaendelea jambo hilo.
Amina.
Tutafumua hicho kisima.
Ndiyo.
Yesu atatuwezesha.
Amina.
Ataachilia silaha, itapiga hicho kisima, kitasambaratika.
Amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Matatizo ya kujirudia waga ni mabaya.
Ni kweli.
Hayakupi uhuru wa kufanya jambo lako.
Ndiyo.
Kale ni kamtego kanategesha pale kwenye siku ambayo walikatengeneza wakilenga kuharibu uchumi.
Ndiyo.
Ya kwamba katatizo kale kakianza ni lazima pakopwe na pesa. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kuna watu wana msimu wa kupata, na msimu wa kukosa.
Ndiyo. Ni kweli.
Yaani ukiingia msimu wa kukosa hata 100 hapati. Lakini kuna wengine wana msimu wa kuumwa. Msimu wa kuumwa ukiingia ni mgonjwa mgonjwa kabisa. Sasa unajiuliza, damu yake inatembea viungo vyake mwili wote kila siku. Kama ni huyo mdudu ndani amsababisha kuumwa kwa wakati huo, kwa nini asifike kila siku? Anakuja kufika mwezi wa 6, unasikia kiangazi kimeanza, fulani amezidiwa. Mvua imeanza, fulani amebanwa. Huu ni msimu wake, huyu anakuaga kichaa msimu huu. Amina, Amina, amina.
Amina. Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Mwezi huu tutaomba, hako katatizo katakoma.
Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Watu wengi wamekuwa na matatizo yanayojirudia, yakiwa yanawafanya kuwa
Ndiyo.